Serikali ni sikivu, lakini kuna sehemu vile vile na sisi tunaomba tusikilizwe na tushirikiane badala kuwa na shuruti ifanyike. Tunaona kwamba serikali imekuwa sikivu na kuwepo kwetu hapa kutushirikisha kama sisi wadau ni hatua ambayo tayari ni mwanzo mzuri tumeanza. Lengo letu ni kwamba kuimplement tax laws za Zanzibar na ziwe kwa manufaa kwa biashara zetu, kwa serikali na wananchi kwa ujumla.
Nimefurahishwa na mkutano wa leo kwa sababu naona umetuleta pamoja wawekezaji pamoja na serikali, na mengi ambayo yamezungumzwa, kwa mfano integration ya systems ambazo ziko kwa mahoteli na kuunganisha na mifumo ya ZRB. Mimi kwa kweli hilo ni jambo ambalo hapo nyuma halikuwepo.
Tulichokuja nacho hapa ni kwamba tumetoa muda wa siku 7 kuanzia leo kuhakikisha kwamba si tu wenye biashara ya mahoteli, lakini wafanya biashara wote ambao wametakiwa kwa mujibu wa sheria kutumia VFMS na wao wana mifumo yao, basi wahakikishe kwamba zinaunganishwa pamoja ili sasa tuone tunakwenda vizuri kwa ajili ya utekelezaji wa sheria zetu na matumizi yetu ya vifaa hivi vya elektroniki kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi. Kwa hivyo tuko hapa na tumetoa huo muda wa siku 7. Tunajua kwamba kutakuwa kuna changamoto kadiri tunavyokuwa tunakwenda, lakini changamoto hizo tutakuwa tunazitatua kadiri.
Tuwaombe wananchi pia na wenyewe watimize wajibu wao, wadai risiti. Kutodai risiti ni kosa pia. Ukikutwa hujadai risiti unapaswa utozwe shilingi 30,000 kwa kosa hilo. Sasa ili tuisaidie Zanzibar ni lazima tudai risiti. Usipodai risiti unawaachia wale wapate faida nyingi. Hiyo pesa ingeweza kutusaidia tukakusanya mapato na ingeisaidia serikali akafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar, sio wale wafanyabiashara, wao wanapopata huduma, wanaponunua bidhaa wadai risiti. Tunatoa elimu, tumewapa wa siku 7, tutafanya kampeni na wale ambao hawatadai na wenyewe watakuwa wamefanya kosa. Kwa hiyo niwaombe sana na wenyewe watimize wajibu wao wa kisheria.